Rosemary Choma ni mwanamke Mtanzania ambaye anajiamini sana. Ana moyo mzuri sana, anapenda watu sana, anapenda maendeleo. Rosemary Choma ni mtu ambaye ana wigo mkubwa sana wa kufikiri na kujadili mambo kwa kina, hasa anapokuwa kwenye utulivu. Rosemary Choma ni mwanamke anayeishi na ulemavu toka utoto wake. Kwa kifupi, hayo ndio ambayo unaweza akajitambulisha Rosemary Choma ni nani. Rosemary Choma ni mpenda watu zaidi, anapenda watu wenye shida mbalimbali. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Rosemary Choma, Rosemary Kashaga ni mshindi. Ni mshindi kwa sababu pamoja na changamoto zote ambazo nimezipitia katika maisha yangu toka udogoni mpaka hapa nilipofikia, nimepambana na mengi sana, mengi mengi sana. Kwa hiyo siwezi kujiita kama ni victim, ingawa watu wengine wanaweza wakaitafsiri hivyo kwamba mimi ni victim kwa sababu tu ya kuangalia kipengele cha kuwa mlemavu. Lakini nimepita katika mengi sana toka utotoni, nimefanya mambo mengi sana hata hapa nilipo. Hata hii hatua ya kuandika kitabu ni sehemu ya ushindi. Kwa hiyo mimi ni mshindi, Rosemary ni mshindi. Hiki kitabu kama tunavyokiona hapa kina jina ambalo linajieleza, This is Me. Kwa kifupi, hiki kitabu kinaelezea sehemu ndogo ya maisha yangu mimi kama mwanamke binadamu mwenye ulemavu. Kwamba kwa kifupi sana nimeelezea changamoto ambazo nimezipitia, lakini pia nimeelezea mafanikio ambayo nimepitia, lakini pia nimeelezea mafanikio ambayo walemavu wengine pia wameyafanya. Kwa kifupi nilitaka jamii itambue kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya jambo lolote. Lakini la msingi ambalo lilikuwa linanipa kiu sana ya kuandika hichi kitabu, nilikuwa naona changamoto ambazo zinampata mtu mwenye ulemavu, kwa bahati mbaya jamii hazizifahamu. Yaani ni kama vile siri ambayo wanaifahamu watu wenyewe tu wenye ulemavu. Kwa hiyo nilitaka walau kidogo kufungua pazia ya maisha halisi ya watu wenye ulemavu. Watu wengi hatufahamu. Kwa hiyo mtu atakayesoma hichi kitabu ataweza kupata picha nyingine, taswira nyingine ya kumfahamu walau kwa kidogo huyu mtu mwenye ulemavu ni nani, anaweza kufanya nini, hawezi kufanya nini, ili jamii iweze kutambua. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ninaamini kwamba taarifa ni kitu muhimu sana. Inasemekana information is power. Kwa hiyo ninaamini kwamba jamii ikifahamu mambo ambayo mtu mwenye ulemavu anayapitia, walau kidogo inaweza kupunguza yale mambo, maneno au hali ambazo za unyanyapaa ambazo zipo. Ninapendaga kutumia mfano wa malaria. Yaani ninaona kwamba kwa mfano ugonjwa wa malaria, karibuni kila binadamu hasa sisi wa Tanzania au Afrika tunapata malaria. Na kwa sababu kila mtu anafahamu hali za malaria inavyokuwa. Kwa hiyo mtu yeyote akisikia mtu anaumwa malaria anaelewa. Unajua kwa sababu gani? Naye alishapitia au aliona mtu wake wa karibu amepitia. Kwa hiyo ile hali ya malaria anaifahamu. Sasa nilitamani kama vile ambavyo mtu anafahamu madhara au changamoto anazopata mtu anayeumwa malaria, vivyo hivyo ifahamike pia katika ulimwengu wa watu wenye ulemavu kuna vitu ambavyo tungetamani jamii pia ifahamu. Kwa hiyo hiki kitabu kitasomwa na watu wote, kwa sababu pia hata mtu mwenye ulemavu kuna wengine ambao bado wanaombaomba. Kwa hiyo ningetamani hata wao pia watambue kwamba kuomba sio suluhisho. Ikiwa kama mimi nimeweza kupambana katika hali zote hizo mpaka leo hii, ninaweza nikasimama hapa. Kwa hiyo ulemavu sio tiketi, unaweza kuwa mlemavu ukafanya mambo makubwa. Kwa kitabu hiki kinaweza kusomwa na watunga sheria. Lakini pia kitabu hiki hiki kinaweza kikasomwa zaidi na watu wenye ulemavu, kwa sababu pia waone kwamba kama mwenzetu ameweza kufanya, kumbe hata mimi naweza nikafanya. Lakini zaidi kitabu hiki kinaweza kikasomwa na wazazi au walezi, kwa sababu mwisho wa siku familia inaanzia nyumbani ambako kuna walezi na wazazi. Lakini msingi wa kitabu hiki ukiangalia ni kwa waajiri.
Mtunzi wa kitabu hiki ameeleza machungu yake sana. Kwa hiyo waajiri pia watambue hizi hali ambazo hawa watu wanazipitia. Wakitambua watafahamu jinsi gani ya kupambana nazo. Kwa hivyo kwa maneno mengine, kwa mfano, yani mtu anaweza kumtafsiri mtu mwenye ulemavu kama ni mtu ambaye labda amepungukiwa kitu, na kwa mantiki hiyo wanamuondolea baadhi ya haki au heshima. Kwa mfano mimi naweza kutoa kitu kimoja ambacho unaweza ukacheka, lakini ni cha msingi. Kwa mfano, pamoja na mimi kuamua kuacha kazi yangu ya mwisho, moja ya kipengele ambacho nilitamani watu waelewe, unajua ni nini? Watu wengi walifikiri kwamba mimi mume wangu amenioa kwa sababu nina kazi. Sijui unanielewa kwamba mtu haamini kwamba mtu mwenye uzima ambaye hana ulemavu aweza akampenda mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo hebu fikiri, mimi nimeacha kazi mwaka 2018 mwezi Septemba, lakini mpaka hii leo ni miaka takriban miwili na nusu sina kazi, lakini mume wangu niko naye, ananitunza, ananilea. Hapa nimependeza kwa ajili ya mume wangu. Kwa ile dhana kwamba huyu alimpenda huyu kwa ajili ya kazi, nafikiri kama mtu alikuwa ameweka kiboksi, kile kiboksi naomba akitiki kwamba sio kwa sababu ya kazi, ni kwa sababu tu ya upendo halisi. Kwa hiyo ulemavu sio shida. Mlemavu anahitaji kupendwa kama mtu mwingine yoyote. Mlemavu anahitaji kupewa fursa ambazo zilizopo bila kubaguliwa. Kwa hiyo kitabu hiki kimeelezea kwa kifupi maeneo haya kwamba mlemavu ana changamoto zipi, mtu mlemavu ajitambue na jamii itambue kwamba mlemavu ana haki zote. Kuna vitu ambavyo vinatokea, vinafanyika, watu wanaona kama ni kawaida, lakini vinamuumiza huyu mtu mwenye ulemavu. Kwa swala la vifaa kuwa gharama ni tatizo. Swala la kuweza kumudu changamoto za hapa na pale pia ni changamoto. Lakini pia maneno ambayo jamii inamwambia mtu mwenye ulemavu pia ni tatizo, sababu yanamuondoa katika uwepo na furaha ambayo mwisho wa siku inaleta stress, na stress ni ugonjwa mkubwa sana. Psychological torture ni ugonjwa mkubwa sana. Kwa hiyo jamani, mtu mwenye ulemavu ni mtu kama wewe na wala hajaomba kuwa mlemavu. Na tukumbuke kila mtu anaweza kuwa ni mlemavu wa kesho. Kwa hiyo kwa kulitambua hiyo, umpe heshima, kwa sababu huwezi kujua wewe kesho yako ni nini. Yaani mimi pamoja na, kama unakumbuka nimesema kwamba mimi napenda kusaidia watu, lakini na nimesaidia watu wengi, lakini sasa naona nasukumwa zaidi kwenye hili kundi la watu wenye ulemavu, kwa kuwa ninatamani kila mtu, hasa mtu mwenye ulemavu, aone kwamba kuwa mlemavu sio tiketi ya kuomba. Kwa hiyo kiu yangu ni kutoa ni awareness au ni nini? Ni kuempower hili kundi katika kufikiri mambo ambayo wanaweza kuyafanya mbadala zaidi ya kuomba au kukaa tu, kwa kuwa jamii yetu haijampokea kwa kusema kweli mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo kiu yangu ni kuhakikisha kwamba ninamwezesha mtu mwenye ulemavu kifikra, kwamba aone kwamba kuwa mlemavu si tatizo, na aone kwamba ukiwa mlemavu ni fursa pia ya kufanya vitu vingine vikubwa. Kwa kuwa tu mlemavu, mimi naamini ile ni sehemu ya ujasiri. Kwa kuwa tu mlemavu, mimi naamini kwamba ile ni sehemu ya neema na pia ni sehemu ya kupata vipaji vingi. Kwa nataka nitoe hiyo hamasa kwa walemavu wenzangu, lakini pia kuwawezesha, kuwapa namna ya kuweza kufanya vitu mbadala vya kuweza kubuni vitu vya kiuchumi kwa kutumia fursa ambayo iliyopo saizi. Ujue tuna rais mzuri sana. Rais Magufuli ameweka mikakati ambayo inawezesha watu kuchukua mikopo mbalimbali. Mtu mwenye ulemavu pia ameingizwa katika maendeleo ya nchi, kwa kuwa Rais Magufuli ameweka taratibu ya kupata 2% ya mikopo ambayo haina riba. Kwa hiyo nina kiu kwamba kwa kutumia hizi fursa zilizopo nimwezeshe mtu mwenye ulemavu mwenzangu aweze kujikwamua katika masuala ya kiuchumi. Kuombaomba sio kitu kizuri, na wala ulemavu sio tiketi ya kuomba. Mlemavu ni mtu ambaye anatakiwa aheshimiwe, lakini huwezi kuheshimiwa, kumbuka, kabla wewe mwenyewe hujajiheshimu, na kuheshimiwa ni sehemu moja ya kufanya mambo mazuri. Ndiyo kiu yangu. Asante.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.